Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya Alhamisi, Novemba mwaka wa 2022. Siku hii ya leo basi tutakuwa tunaangazia kile kitengo chetu cha Tusije Tukasahau. Kwa niaba ya gazeti la Taifa Leo nililolishikilia hapa mkononi mwangu. Moja kwa moja basi ni kwamba kumradhi, ni kwamba Inspekta Jenerali mteule Japhet Koome ameahidi kubuni kitengo maalum cha kuwashughulikia maafisa wa polisi wenye matatizo ya kiakili yanayochangia baadhi yao kujitoa uhai ama kujiua. Akijibu maswali mbele ya kamati ya pamoja ya bunge na seneti kuhusu usalama iliyokuwa akimpiga msasa kubaini ufaafu wake na wadhifa huo, Bwana Koome aliahidi kuajiri wataalamu waliobobea katika nyanja ya saikolojia na ushauri nasaha kusimamia kitengo hicho maalum cha kuweza kuwapatia ushauri nasaha wale maafisa wa polisi wenye matatizo ya kiakili. Wengi wao tukifahamu ya kwamba visa hivi vimekithiri katika taifa la Kenya vya maafisa wa polisi kujitoa uhai ama pia kuwatoa uhai wapendwa wao kwa mambo ya kwamba wanasumbuliwa na mambo ya kisaikolojia. Kwa hivyo hayo ndiyo mambo ambayo ama hilo ndilo jambo Japhet Koome alilolisema mbele ya kamati maalum siku hiyo ilipokuwa likimhoji. Lakini uchunguzi wa safu hii umebaini kuwa aliyekuwa Inspekta Jenerali wa Polisi Bwana Hilary Mutyambai aliweza kubuni ama aliahidi, ni kama yeye pia alikuwa mnamo Machi aliweza kufanya jambo hilo hilo, yani mnamo Machi 10 mwaka wa 2020 Hilary Mutyambai alibuni mpango wa kutoa ushauri nasaha na huduma za kisaikolojia miongoni mwa polisi. Kwa hivyo nafikiri Japhet Koome anafaa kufahamu hilo la kwamba jambo ama jibu alilolitoa mbele ya kamati hiyo siku hiyo alipokuwa akihojiwa kuhusiana na kubuni kamati ile ya watu ambao watakuwa wanapatia ushauri nasaha wale maafisa wa polisi walioathirika kisaikolojia ni kwamba tayari Mutyambai alifanya hivyo mnamo 10 mwaka wa 2020. Chini ya mpango huo kwa jina Mwamko Mpya Healing the Uniform. Hilo ndilo jina ambalo lilikuwa limepewa na Hilary Mutyambai. Mwamko Mpya Healing the Uniform. Haya, huduma hiyo basi hutolewa katika vituo vyote vya polisi kote nchini chini ya usimamizi wa kitengo maalum katika huduma ya polisi. Kwa hivyo huduma hiyo tayari iko, ilibuniwa tarehe 10 Machi mwaka wa 2020 na hadi sasa inafanyika kote nchini katika vituo vya polisi. Kwa hivyo tayari maafisa wa usalama wanapokea ushauri nasaha kutoka kwa wanasaikolojia katika kitengo ama katika kitengo ambacho aliyekuwa Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai aliweza kukibuni tarehe 10 Machi mwaka wa 2020. Aidha, mnamo Mei 22 mwaka huu, aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i aliahidi kwamba wizara hiyo itaongeza ufadhili kwa mpango huo kufuatia ongezeko la visa vya polisi kujiua. Kwa hivyo hii kamati iliweza kubuniwa na Hilary Mutyambai Machi 10 mwaka wa 2020, lakini ilipofika Mei mwaka huu tarehe 22, aliyekuwa Fred Matiang'i ambaye alikuwa waziri wa usalama wa taifa hili la Kenya akaahidi ya kwamba ataongeza wizara hiyo ufadhili zaidi, ama mpango huo uliokuwa umebuniwa na Hilary Mutyambai kwamba atauongezea ufadhili zaidi ili basi kufuatia lile ongezeko la visa vya mapolisi kujiua. Kwa hivyo kumaanisha kuanzia ile tarehe 10 Machi iliyobuniwa huduma hii ama mpango huu hadi ilipofika Mei 22 mwaka huu bado kulikuwa hakuna mabadiliko, kwa sababu visa vya maafisa wa polisi kujitoa uhai vilikuwa vimeongezeka maradufu. Ndiposa basi aliyekuwa waziri wa usalama Bwana Fred Matiang'i akaahidi ama akasema ya kwamba ataongezea ufadhili zaidi katika mpango huo kuhakikisha kwamba maafisa wa usalama wanapokea ushauri nasaha kote nchini na kupunguza vifo vya maafisa hao. Kwa hivyo basi tunamkumbusha Bwana Koome ama Bwana Koome angeelezea jinsi gani ataimarisha utendakazi wa kitengo hicho badala ya kubuni nyingine yenye majukumu sawa na ya sasa. Kwa hivyo leo kitengo chetu cha Tusije Tukasahau tunamkumbusha tu huyu Jenerali mteule Japhet Koome, Inspekta Jenerali mteule Japhet Koome, ya kwamba lile jibu alilolitoa ama lile jambo alilolizungumza siku ile alipohojiwa na kitengo maalum cha kufanya hivyo, basi ni kwamba ni jambo ambalo liko tayari. Ni kumaanisha kwamba inspekta huyu hajafanya utafiti wake vizuri na kufahamu ni nini kilichoko ndani ya hii taasisi ama ya katika hii wizara ambayo anataka kuiongoza. Ndio maana akasema atabuni mpango wa kutafuta wale watu ambao wamebobea kisaikolojia ili waje wawazungumzishe wale maafisa wa usalama wa taifa hili la Kenya, wawapatie ushauri na saha ili waweze kuhimili yale mambo na majanga wanayokutana nayo na kuwapelekea wao wengi wao kujitoa uhai. Kwa hivyo siku hii ya leo tunamkumbusha Inspekta mteule Jenerali Japhet Koome ya kwamba lile jambo alilosema atalibuni liko tayari na lilibuniwa na aliyekuwa Inspekta Jenerali Bwana Hilary Mutyambai mnamo mwaka wa 2020. Ijapokuwa halijafua dafu kwa sana, lakini tayari kitengo hicho kiko katika wizara yake ama katika kitengo chake anachotaka kukiongoza. Kwa hivyo wakati anapopanga kuanza kuzindua ama kuanza kuanzisha upya mpango huo, basi anafaa kukumbuka ya kwamba tayari kitengo hicho kiko, mpango huo tayari uko, na cha kusema basi ama cha kufanya yeye kama Inspekta Jenerali mpya wa mapolisi ama wa maafisa wa usalama katika taifa hili la Kenya, anafaa kutuelezea, kuelezea kamati, kuelezea Wakenya ni jinsi gani ataboresha mpango ule uweze kuleta manufaa kwa maafisa wetu wa usalama ili visa vya kujitoa uhai baina ama katika maafisa wa usalama viweze kupungua kama mpango huu tayari ulivyoko. Kwa hivyo hiyo ndiyo ambayo leo tulitaka kuzungumza kuhusiana katika kile kitengo chetu cha Tusije Tukusahau kuhusiana na majibu aliyotoa Inspekta Jenerali mteule Japhet Koome ya kwamba atabuni kamati mpya ama atabuni kamati mpya ama mpango mpya wa kuweza kuwazungumzisha na kuwapatia ushauri na saha hawa maafisa wa usalama ambao visa vyao vya kujitoa uhai vimekithiri katika taifa hili. Kwa hivyo tunataka kusikia tu na tunamkumbusha Japhet Koome ya kwamba anafaa kufanya utafiti zaidi katika wizara yake na katika taasisi yake anayotaka kuifanyia kazi, ni jambo gani ambalo liko tayari na anafaa kuliboresha vipi, na ni jambo gani ama ni kitengo gani ambacho hakiko na anafaa kukifanya nini kuleta manufaa kwa maafisa wa usalama wa taifa hili la Kenya. Kwa hivyo wakati anapoendelea kupiga msasa ama wakati anaposubiria kuweza kutangazwa kwake kuwa yeye ndio Inspekta Jenerali mpya wa polisi katika taifa hili, Japhet Koome anafaa kutuelezea kama Wakenya, mimi na wewe mtazamaji wangu mpendwa, ni jinsi gani ataboresha na kuimarisha mpango huu wa wanasaikolojia kuzungumza na kuwapatia ushauri na saha maafisa wa usalama wa taifa hili la Kenya, na waache kujiua kiholela kama inavyoshuhudiwa kwa sasa. Na hiyo ndiyo Tusije Tukasahau siku hii ya leo.